Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Moja kati ya mambo ambayo yanaipaisha Tanzania ni uwepo wa amani. Dunia nzima inaitambua Tanzania nchi yetu kama kisiwa cha amani. Na yote hii ni juhudi inayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuitunza amani. Mtazamaji, leo hii tumeshiriki katika mkutano ambao umewakutanisha wadau wa taasisi ya Amani Umoja Kwanza kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wakishiriki katika ukumbi huu wa manispaa ya Temeke. Lengo ni kujadili changamoto, mafanikio, lakini kuona namna ambavyo watakwenda kuwahimiza Watanzania kuitunza amani kuelekea mwaka 2024 ambapo kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 uchaguzi mkuu. Tumezungumza mtazamaji na Dr. George Wilson Munguza ambaye ni rais wa taasisi hii ya Amani Umoja Kwanza.
Tanzania, oh, kwenye ramani ya dunia.
Mwakani tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wadau wa amani hapa nchini ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, tulikuwa tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wanachama wetu kwa safari ya mwakani 2024. Lengo kuu tukutanisha hapa ni swala la kufanya mchakato wa kuweza kutoa elimu ya utunzaji wa amani mwakani 2024.
Hii tukiendelea kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan kwa kuwa kinara wa maridhiano, lakini pia kwa kuendelea kuliongoza taifa letu katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, katika hali ya mshikamano, lakini pia katika hali ambayo ina maridhiano ya pande zote mbili za siasa za Tanzania.
Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani.
Wito wangu kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba hakuna kitu ambacho ni cha thamani katika nchi yetu kama amani. Kwa hiyo napenda kuwahimiza Watanzania wote, Watanzania wazalendo wanaoipenda nchi yao wajiunge na hii taasisi ili tuwe mabalozi wazuri wa amani.
Waingie katika kudumisha amani ya nchi yetu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii ambayo ndio kazi kubwa ambayo sisi tunahamasisha kama Umoja wa Amani Tanzania.
Fikra zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara.
Ni jukumu letu wa Tanzania, mimi na wewe mtazamaji, tuitunze amani yetu, kwani ndiyo tunu ya taifa letu. Mimi naitwa Beni Mwanantala na hili ni Jicho la Mama.
Jicho la Mama.
Jicho la Mama.